The people! Mko sawa sawa. Kwa majina naitwa Naomi Cosmas, au jina kwa umaarufu jina ambalo linajulikana ni Mama Chadema. Na pia jina lingine ni kiboko cha CCM. Awe CCM kijana, awe CCM mzee, awe CCM aina gani, mimi ni kiboko yake. Kwa nini nasema mimi ni kiboko yao? Siogopi mtu yeyote kwa kweli. Na umri nilionao wa miaka 73. Kwenye haki nitasema haki. Awe ameota mvi kichwani mpaka wapi, nitamwambia haki. Na watu wananijua. Sasa watu wa Ngarenaro, mimi nakufa na mgambo kwanza kwa jambo nililoliona jana. Kwa vile muda ni mfupi, siku tutaendelea kuongea. Lakini mgambo wawe na akili. Mgambo ni wapumbavu, niliwaona jana, kwa kweli nilisikitika. Niko Florida, mgambo wawili wanapita. Yaani wakaenda kupekua mizigo ya wamama, yani kama wanatakataka hela wanajidaidai pale. Mimi niliwatupia jicho kali, wakaondoka. Kwa sababu ni wajinga. Sasa kama wametumwa kutoa mizigo yaliyowekwa mahali sio sahihi, lazima waondoe mizigo, sio kupekua kuna nini ndani. Na ndio sababu kila mgambo wa Kilombero ana kitambi, hata nao wajua. Manake wanapata nyanya za bure, eh? Wanapata nyanya za bure, wanapata matango ya bure, kila kitu wanapata cha bure. Na unakuta hata karoti wanatafuna wajaosha. Unamnyang'anya mama karoti, tap tap tap, unatafuna, mtapata minyonyi. Mgambo uwe na heshima basi. Jambo lingine ninaloliongelea, naongea kama bibi pamoja na wazee wenzangu walioko hapa, wazee wa Chadema pamoja na wa CCM. Hebu jamani, nawaomba, mambo yanayoendelea Tanzania sasa hivi sio mambo ya kufumbia macho, sio mambo ya kusema mimi ni CCM. Hivi kutekwa na kuuawa na kujeruhiwa, mambo mabaya yanayofanyika, mnayafurahia? Eh? Mnayafurahia? Kweli kifo cha Kibao kimenigusa mimi, nilitoa machozi mnavyoniona hapa. Nikasema si wangempiga hata bunduki, wafumue ubongo basi mara moja mtu afe. Lakini mtu unapigwa kidogo kidogo mpaka unasalimu amri. Yule baba alipata mateso. Alafu bado watu wameng'ang'ana na malapa ya kijani huku huku njano eti CCM ya nini? Eh? Nchi imewiva. Yaani Chadema shikeni buti, fungeni mkanda. Nchi imewiva. Nchi imewiva nawaambia. Na Samia naomba apate hizo salamu kutoka kwa mama mwenye umri wa miaka 73. Sisi tulitarajia kwamba tumempata rais mwanamke. Tukaenda kwenye kongamano Moshi tukiwa na Samia, akawa anatufariji kwamba mambo yatakuwa super. Ametugeuka. Kwa nini Chadema ndio wanauawa? Kwa nini CCM wasiuawe? Lakini nasema kama bibi, nimewaambia watu wengi, kama ni kuuawa, kama ni kutekwa, kama ni kunyongwa, kama ni kufanywaje, nitakuwa namba moja, kwa sababu sitakubali kunyamaza. Ni kweli sitanyamaza kutokana na uovu unaofanyika Tanzania. Wanasema Tanzania ni nchi ya amani. Hivi tuna amani? Wanaosema Tanzania ina amani wainue mkono. Tanzania ni nchi yenye amani, eh? Sasa mimi namalizia kutokana na muda. Nasema hivi, tuwe tayari vijana, wazee, wamama kwenda kujiandikisha ili tupige kura. CCM tunawalaza asubuhi, ni wepesi, alafu ni waoga. Kazi yao ni kuchinja, ni kuua, ni kufanya madudu. Sisi Chadema, yani safari hii tunakwenda kuangusha CCM asubuhi, na mtaniambia. Tulindeni kura. Tulindeni kura zetu, tusiondoke. Polisi, naomba niongee kuhusu polisi kidogo tu. Polisi, mimi ni mama yenu. Sidhani kama kuna polisi ambaye sasa hivi umri wangu yuko kazini. Polisi msituone. Polisi msituone. Wakati bendera zetu zinang'olewa, polisi unakuta wako pembeni wanasubiri vijana wa CCM wapande wang'oe bendera zetu, wao wanawalinda. Polisi mtaniua. Habari ndio hiyo. Nimesema polisi, naitwa Naomi Cosmas au Mama Chadema, mtanimaliza, tumechoka.